Wakati wa Mungu siku zote ndio wakati ulio sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati uliokubalika. Unaweza ukafikiri kwamba umechelewa au umepoteza, lakini Mungu akiwa chomboni na Mungu akiwa pamoja nawe na yeye akiwa pamoja akiwa katikati yetu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Nataka nikuhakikishie haujachelewa, kwa sababu yule aliyeweka muda, wakati na masaa anakuwa katikati yako. Na ninasema na watu wachache asubuhi ya leo wanafikiri kwamba pengine wamechelewa kufikia kwenye malengo fulani na wanaona wakati umepita. Kuna waliochelewa kuoa na kuolewa, kuna waliochelewa kuhitimu madigrii yao, kuna waliochelewa kutengeneza faida katika biashara zao, kuna waliochelewa na wanaona kabisa labda kama ingekuwa mwaka juzi, Na wale wa Marekani wanasema labda ingekuwa kabla ya Trump. Kwa hiyo kila mmoja ana namna ya kwake ambavyo anajiona kwamba amechelewa. Lakini nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi. Na ninajua hata wale ambao wamekata tamaa kuona kuchelewa, kwamba hawajafika kwenye dream zao, hawajafika kwenye destiny zao, na wanahisi kuchelewa. Kuna mambo ambayo unafikiri kwamba wakati umekupita na haiwezi kutokea tena kwenye maisha ya kwako. Asubuhi ya leo na neno moja tu ya kusema, wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi na Mungu atatenda. Katika kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 5, Luka 5:5 mstari wa 5, Luka mlango wa 5 mstari wa 5, Biblia inasema, Simeoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Simeoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Umefanya kazi ya kuchosha na usipate kitu, lakini kwa neno la Bwana utazishusha nyavu. Nataka kusema hivi, wakati sahihi wa kuvua samaki si wa mchana, ni wakati wa usiku. Na wakati wa usiku ndio wakati uliokuwa sahihi kwa Petro kuvua samaki kwa namna ya kanuni ya uvuaji wa samaki. Na wavuvi wengi kabisa wanafahamu ya kwamba wanaenda kuvua kwenye bahari au kwenye maziwa au kwenye mito mikubwa, wanavua usiku kwa sababu ndio wakati sahihi wa kupata samaki. Lakini wakati ulipokuwa umekwisha kupita, na Biblia inasema Petro alipoona ya kwamba wakati ule wa usiku umeisha, na Yesu ni mchungaji anayemwambia aende akavue samaki mchana, ndani yake kulikuwa kuna ubishi wa kitaaluma, ubishi wa kitaaluma. Na kuna wakati unaweza ukabishana kabisa, unaona kabisa hivi tena saa hizi. Hata Sara alikuwa na ubishi wa kitaaluma. Wakati wa mwanamke wa kuzaa ni wakati akiwa anaona na kupata hedhi, lakini bado mayai yako ndani yake. Lakini mayai ya Sara yalipokwisha kukoma kabisa na kuisha, akiwa kikongwe, ni wakati neno la Mungu lilikuja kwake ya kwamba atazaa mtoto wa kiume, jina lake ni Isaka, na ndani yake kutoke mataifa mawili. Na yalitokea mataifa mawili, taifa la Israeli na taifa la Jordan, kwa maana wale mapacha wawili, Esau, Jordan na Yakobo ambaye ni Israeli. Ni yule mama tasa ambaye mayai yake ya uzazi yalikuwa yamekoma. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi, ili mradi uwe na huyo mwenye wakati. Bwana asifiwe. Hilo tu, wakati wa Mungu ndio ulio sahihi. Na Petro alipofika mahali kama ilivyokuwa kwa Sara, Sara alikuwa na ubishi wa kitaaluma, akacheka, anaambia itawezekana vipi? Hata Ibrahimu alikuwa na ubishi wa kitaaluma, akamwambia Mungu, mimi ni mzee, lakini mke wangu ni kikongwe. How? Na mimi nazungumza asubuhi ya leo from how to who, kutoka mahali ambako unafikiri haiwezekani na inawezekana. Na Petro hali kadhalika alikuwa na ubishi wa kitaaluma, akamwambia tumefanya kazi on the right time, wakati wa usiku, wakati wa kupata samaki, lakini hatukupata samaki.
Unapotuambia saa hizi twende, basi kwa sababu wewe ni mchungaji na kuheshimu, let me go. Akaondoka kwenda kuvua samaki. Mabibi na mabwana, neno ambalo linatoka kwenye madhabahu ni neno la Mungu mwenyewe, na mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na mimi nataka niseme muujiza wako, maisha yako, baraka zako, neema yako, nafasi yako bado ipo kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, oh my God. Hey, pigie Jehova makofi mengi. Nasema bado ipo, baraka yako iko pale pale, nafasi yako iko pale pale, ushindi wako uko pale pale, faida yako iko pale pale, na uponyaji wako uko pale pale. Hata kama jua limeenda, hata kama vivuli vimezama, lakini nataka nikuambie tunaye Jehova Elishadai, Bwana wa mabwana, aliyemtendea Sara akutendee na wewe. Washindi wachache wangesema amina, haleluya. Wakati wa Bwana ndio wakati ulio sahihi. Kuna watu hapa mnapingana kitaaluma, yaani una ubishi wa kitaaluma, unajiuliza itawezekana? Na mimi nataka nikuambie unazo hau nyingi sana kwenye maisha yako. Believe me or not, from how to who. Biblia inasema Yesu akamwambia Simeon, tweka mpaka kilindini ukazishushe nyavu. Petro akasema, kwa kuwa wewe umesema na nakuheshimu kama mchungaji, let me go. Wakaondoka pamoja naye, wakaenda wakavua samaki na zikapatikana. From how to who. Si tu kwamba huyo Petro si tu kwamba alikuwa mvuvi wa samaki, hata baada ya kutoka kwenye kuvua samaki akapata samaki walio wengi, akapata majibu ya maisha yake. Na mimi nataka niseme ibada zozote zenye impact ni ibada ambazo zina majibu ya watu kwenye maisha yao. Na Yesu Kristo kama mchungaji alifanya uchungaji wenye majibu kwenye maisha ya watu. Na ukiona tuna ibada za masifu ya asubuhi na ibada za masifu ya jioni, tunakazana kuwekeza kwa namna yoyote na nguvu ile ile ya uchungaji kama ya Yesu ya kuleta majibu kwenye maisha ya watu. Na mimi najua ibada hii na madhabahu hii ina majibu. Kama una maswali, yule Mungu aliyemjibu Petro na awe Mungu wako asubuhi ya leo. Wanaohitaji kujibiwa waseme amina, haleluya. Lakini safari ya from how to who, huyo Simeon aliyekuwa na maswali alipopata samaki akatubu, akamwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Yesu akamwambia, wala sina mpango wa kuondoka leo wala kesho. Tazama, tangu leo hautakuwa mvuvi wa samaki, lakini utakuwa mvuvi wa watu. Yule mvuvi wa samaki aliyekuwa ananuka shombo la samaki ni yule ambaye alifanikiwa kuwa askofu wa kwanza wa kanisa, na yeye ndiye ambaye ameacha legacy. Kisikia tukisema tunaenda kuhiji huko St. Peter, watu wanatembelea St. Peter kwa ajili ya ibada maalum, lakini kwenye kiti cha Papa huko Rome, Italy, St. Peter ni mahali ambako huyo Petro aliyekuwa mvuvi wa samaki ameacha legacy ya kanisa, na Yesu Kristo akamfanya kuwa baba wa kanisa na akasimama kama baba wa kanisa, yule mvuvi wa samaki. Your address is there. Hata kama leo anwani yako inasoma kwa chenga, lakini anwani yako itatokea clear from how to who. Oh my God, oh my God, oh my God. Nataka nikwambie, hata kama kuna watu wanakuona leo wa namna gani, hata kama unaonekana kama umevurugwa, ni kama una shombo la samaki, ni kama haueleweki, lakini safari yako anaielewa Mungu. Usitake watu wengine wahangaike kuielewa. Safari yako anaielewa Jehova, na kama Mungu ameianzisha safari ataikamilisha. Aliyemwanzishia Petro safari ya udhaifu akiwa mvuvi wa samaki anayenuka shombo, na Mungu akambadilishia anwani. Ni maombi yako, anwani yako sahihi ambayo imeandikwa mbinguni na itokee katika maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina, na ungempigia Jehova makofi mengi, haleluya. Wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi. Marta na Mariamu akamwambia Yesu, ungelikuwepo hapa juzi, 4 days ago, ungekuwepo hapa Siku 5, siku 6 au wiki iliyopita, ndugu yetu Lazaro asingekufa. Yesu akawaangalia, akaona maajabu haya. Anasema hivi ni viumbe vizito kweli kweli. Pamoja na kwamba walikuwa wakimpa sadaka ya vyakula na kumpokea kwa ukarimu, lakini Yesu akaangalia akaona, akawaambia ndugu yenu atafufuka. Akamwambia ndio, lakini ananuka sasa kwa sababu yapata siku kadhaa amekufa. Biblia inasema Yesu akawaambia, msiogope, kama mnafikiri juu ya muda uliopita, mimi niko hapa. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Oh my God, oh my God. Yesu Kristo ni yeye yule. Jesus Christ, he is the same yesterday, today and forever. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na mimi namuombea mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye anafikiri kwamba kuna muda umepotea. Yule Mungu wa madhabahu hii wa asubuhi ya leo aende na wewe na akurejeshe na vile vilivyopotea na vile vilivyoliwa na madumadu na vilivyoliwa na nzige na miaka yako iliyopotea na siku zako za hasara. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Wanasema na siku zangu za hasara na siku zangu za kupoteza na siku zangu za aibu na siku zile nilizoona kama nimepoteza, yeye atakurudishia maradufu. Ameapa kwa kinywa cha nabii akisema, nami nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi kama siku za kale. Yeye Mungu aliyerejesha hata uhai katika tumbo la Sara arudishe uhai mahali ambako unaona pamekufa, pameisha, hapana nafasi tena. Oh my God, oh my God, oh my God. Na wale waliokata tamaa, na wale waliovunjika moyo, na wale walioona kwamba wamepoteza, na wale ambao wana madeni, wamevurugwa, wamefika mahali wanaona kwamba hawataendelea tena mbele, ninasimama kwenye madhabahu hii nasema bado safari yako ipo kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu azibariki kazi za mikono yako, na ubarikiwe na uzao wako mahali ambako unaona hapafai tena na pakafae tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wachache waseme amina. Yule Mungu wa Sara na awe Mungu wako, yule Mungu wa Ibrahimu na awe Mungu wako, huyo Mungu aliyemtendea Petro na awe wa kwako. Lakini Mungu aliyetenda katika nyumba ya Martha na ya Mariamu atende kule kwenu. Unajua kule kwenu kuna mambo ambayo unafikiri ya kwamba hayatatokea tena, yamekwisha. Na simama kwenye madhabahu hii, yale ambayo yamekufa ya matumaini kwenye boma lenu, Mungu akayainue tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye familia zenu Bwana akainue tena neema kwa upya. Washindi wachache wangesema amina, na ungempigia Jehova na makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninasimama hapa kama mchungaji. Nimekuambia kwa neno la Bwana, kuna watu mliokuwa mna mgogoro wa muda na maisha yako. Yaani una mgogoro wa muda wa kuolewa, muda wa kupata mtoto, muda wa kupandishwa vyeo, muda wa kufikia malengo yako. Yaani wewe na muda mlikuwa mna mgogoro. Leo nimekupatanisha wewe na muda katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na yule Mungu wa Petro, ikiwa Simeon aliyekuwa amepoteza muda na kuona hana maana na amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha asipate kitu, ni maombi yangu, aliyepata kitu cha kuachia ulimwengu, alipata kitu kinachoitwa kanisa ambacho ameachia ulimwengu. Ninakuombea uwe na kitu utakachoachia ulimwengu. Washindi wachache waseme amina. Biashara yako haitakuwa biashara ya kuisha. Karama yako haitakuwa karama ya kuisha. Kipawa chako hakitakuwa kipawa cha kuisha. Uwezo wako hautakuwa uwezo wa kuisha. Maisha yako hayatakuwa maisha ya kuisha. Kuna kitu utakiachia ulimwengu. Kama Petro ameachia ulimwengu kitu, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii. Haujafanya kazi ya hasara, haujafanya kazi ya bure, na haitakuwa bure, lakini kuna kitu utaachia ulimwengu. Nione watu wachache wanaosema kuna mpango, nina kitu nitakachokiacha. Nataka nione hiyo mikono, nataka niibariki hii mikono, ya kwamba mikono hii ina kitu kitakachobaki katika vizazi vingi nyuma yako.
Kama Petro leo ni mwaka wa 2025, miaka 2025, mimi mchungaji Kimaro nasimama kwenye mimbara hii kwa sababu Petro ndiye ambaye Yesu alimwambia, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kama aliachia kitu kinachothamani ambacho ni kanisa, ninasimama kwenye madhabahu hii na iwe sehemu ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo mikono patakuwa na kitu cha kuachia ulimwengu, pana kitu utakachoacha legacy, pana kitu ambacho kitafanyika baraka katika maisha ya watu. Wako wapi wanaopokea upako wa Petro na neema ya Petro? This morning ninawabariki na neema ya Petro, ninawabariki na upako wa Petro, ninawabariki na mbaraka wa Petro, ninawatakia neema ya kushinda na zaidi ya kushinda. Yule Mungu wa Petro na awe Mungu wako asubuhi ya leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya.